E bana, mtazamaji wetu wa Selphix Media, kama mnavyoona, tunajua leo ni miaka 30 ya Bongo Flava. Kuna watu ambao wameutengeneza huu mziki. Leo hii tunamsifia Diamond, tunamsifia Marioo, tunawasifia kina Harmonize, lakini kuna watu ambao wao walifanya kazi ikawa nyepesi, yani kama hawa vijana sasa hivi wamekopi tu majibu kutoka kwa wakongwe. Tuko hapa na wazee wangu, tutapiga nao story na kujua wao enzi hizo walikuwa wanapenda ngoma gani, yani kwamba hiyo ngoma ikipigwa hata nyumbani hapa kaliki. Mzee wangu, heshima yako. Kwa mtu ambaye akufahamu sasa hivi angependa kukujua kwa majina, anakuita nani na unafanya shughuli gani hapa?
Mimi naitwa Idi Jafari, shughuli zangu ni mchanga, kokoto, mawe, material tunaita madini ujenzi.
Okay. Okay.
Tunapatikana 4A.
Okay. Kwa mawasiliano labda, maana sasa hivi mtu hawezi kujua 4A ni wapi. Kuna mtu yupo Kisasa huko anapatikana tu 4A. Kwa hiyo anaweza kaenda akamuungisha mtu mwingine. Hebu hata namba yako ya simu.
Namba yangu ya simu ni 0653 21 27 83.
Okay. Okay.
Tupo 4A, karibu sana.
Okay. Nadhani ndugu zangu wale ambao tunajenga, sio mimi mwenyewe ni kijana najenga, kwa hiyo usije ushangaa siku nakuja hapa nahitaji kokoto.
Karibu sana.
Mzee wangu, tunapozungumzia mziki wa Bongo Flava kuna watu waanzilishi ambao hawa ndo wametengeneza njia. Yaani kila sehemu unapoona njia lazima kuna mtu alianza kwanza. Kwa hiyo tungependa kufahamu kidogo kwa experience yako ambao unaujua mziki wa Bongo Flava, ni mwaka gani umeanza kuupenda mziki na ni msanii gani ambaye alikushawishi? Kwa sababu kila kitu kina sababu.
Ni muda kidogo siwezi kumbuka mwaka, ila Juma Nature ilikuwa vizuri, Professor J.
Okay. Okay. Okay.
Kuna huyu mwanamke mmoja anaitwa na Lady J, Lady yeah, sijui yuko wapi sasa hivi.
Lady Jaydee Commando. Okay.
Vitu kama hivyo.
Okay.
Na huyu nani Chege yupo basi.
Chege Chigunda, mtoto Mama Saidi. Okay, hao sasa hao ni kama wanaume, maana ukimsema Chege kuna mtu anaitwa Temba. Kuna mtu anaitwa Temba, kuna mtu anaitwa Kalapina, kuna mtu anaitwa sijui KR Mula Jibaba. Hao wote walikuwa ni wanaume family.
Sawa.
Ni ngoma ipi ambayo wewe unaikumbuka ambayo hata sometime wewe mwenyewe unajiimbia? Hiyo ya Juma Nature, hiyo ya Chege, hiyo ya Temba, hiyo sijui ya JD, ya nani?
Ya Chege. Mimi napenda sana ya Chege.
Mpaka Morogoro.
Ya Chege. Nyimbo gani mtu?
Morogoro. Morogoro mpaka da Morogoro.
Da mpaka Molo.
Da mpaka Moro.
Em tuimbie hata kidogo. Wapi? Da mpaka Molo. Kama unaenda tujue kama tuimbie kidogo tu.
Da mpaka Moro inatosha.
Machizi wangu mweneni Chege nisikia. Hapa kuna demu moja kanipigia, kama vipi tumfate Molo. Au sio? Eh bana, Temba, Chege.
Inatosha sana.
Kuna vitu wazee wetu wanavimisi, alafu pia zamani watu walikuwa wanaimba, ila walikuwa wanaimba kwa ujumbe. Ukisikiza ngoma hii wapi da mpaka Moro, kuna kitu ambacho Chege alikuwa kama anawashawishi ndugu zake bana, mimi kuna piskali bana ambayo mimi nahitaji niende Morogoro, kama vipi wanangu twendeni, lakini washikaji ni kama alikuwa anamwambia una uhakika, tusije tukaenda huko alafu tukakuta mambo ambayo sio. Ndo ngoma ambayo mzee wangu amekwambia anaipenda. Hii ni miaka 30 ya Bongo Flava. Kuna watu ambao wameufanya muziki hadi sasa hivi, wakina D-Voice wanaimba tu, sijui unanielewa bana. Mzee wangu, leo hii ni miaka 30 ya Bongo Flava. Ni nyimbo gani ama ni msanii gani ambaye ulikuwa unampenda sana miaka hiyo?
TID.
TID Mnyama, mzee Kigogo.
Eh. Naam.
E bana, popote ulipo TID, mzee wangu anasema yani wewe ndo mtu ambaye alikuwa anakufuatilia, ndo mtu ambaye anakupenda. Ni nyimbo ipi ya TID ambayo wewe unaipenda ambayo unaikumbuka?
Zeze zeze.
Zeze.
Eh.
E ba, kwa nini ulikuwa unaipenda Zeze?
Ile mashairi yake ni inflation.
Au sio? Hebu waimbie kidogo vijana wa sasa hivi wajue kwamba Zeze kweli ilitikisa miaka hiyo.
Eh. Kidogo kama wanipenda.
Kama wanipenda kaninunulie zeze tukilala kitandani.
Nikununulie.
E bana, nasemaje TID, popote ulipo heshima zako zikufikie bro, unatisha sana. Kuna watu ambao mpaka sasa hivi wamekaa kumwangalia mzee wangu hapa na kitu ambacho anakisema ujue kabisa mziki wa zamani unaishi. Sijui unanielewa? Ndio maana hadi msibani kuna mziki. Au unasemaje mzee wangu?
Naam, ni kweli.
Mziki si popote unapigwa.
Ndio maana Msondo hatuisahau mpaka milele.
Hem, tuimbie ngoma moja ya Msondo kuambia kwamba mimi ni kijana wa zamani pia ni mzee wa sasa hivi.
Msondo Ngoma. Mashairi yanakuja lakini sasa
Mashairi yanakuja lakini mashairi yanakuja lakini bana, sitaki kumchosha mzee wangu, lakini ameshakwambia msanii ambaye anatamani, ambaye alikuwa anampenda ni TID na ngoma ambayo alikuwa anaipenda ni Zeze.
yanatoka.
Na mimi naweza kukwambia msanii ambaye nampenda sana wa miaka hiyo hadi sasa hivi si mwingine ni King Kong Chidi Benz. Popote ulipo, heshima yako bro. Lakini ananifanya naonekana vizuri kwenye hii kamera, ananifanya naonekana vizuri kwenye screen yako si mwingine, nyuma kamera wanamuita Real Mziwanda ama Ramadhani. Ni hayo tu, bye bye.